Asante DJ Nino, asante. Karibu Vanny Boy.
Vanny Boy, mzee wa makoti OG, Lokole number one. Yo, Mwanza inakuwaje? Mwanza inakuwaje? Nimeambiwa Mwanza hamna sauti kabisa za kuimba. Sauti zipo? Ah, nataka nisikie mkiimba. Amaboko. Bado kule sijasikia. Amaboko. Ah, kesho ndio kuwasha CCM Kirumba, viva I'll be there for you. Bless up. Na asante sana. Tulieni basi, tulieni kidogo. Asante. Sasa hivi naomba kidogo tuwe wastaarabu tupate kusikiliza. Huyu ni CEO wa Wasafi Media. Bila yeye tusingekuwa hapa. Mkurugenzi kabisa Mama Salimia wana Mwanza.
Anaitwa Mama Dangote.
Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, ndo makosa na nakupenda.
Yeah. Tuko na Mama Dangote jamani.
Sambamba na Uncle Shante
Karibu kidogo mama uzungumze mawili matatu tukapumzike.
wanakupenda. Mama sio mzungumzaji jamani, amekuja kuwasalimia. Mama wasalimie wanao. Uncle,
Jamani mama azungumzi sana.
mama azungumzi sana.
Tunaomba tuko na Uncle Shamte. Uncle Shamte karibu. Karibu kusalimia tu.
Kidogo tu.
Salimia tu.
Mambo vipi Mwanza? Tunajaza tena.
Kabisa.
Apumzike. Haya. Asante mama, asante anko. CEO mabosi zetu hawa wanatupa jeuri ya kuvimba. Tulieni basi, tulieni.
Tuko okay. Mbosso, salimia tu ukapumzike, salimia ukapumzike.
Karibu. Bwana, Mwanza tusikilizane kidogo. Mwanza tusikilizane kidogo. Mko poa? Mnamizuka? Mnamizuka? Tunaweza tukaimba kidogo hapa tukarukaruka. Kweli? Hebu rudia fanya hivyo. DJ, piga moja.
Bwana wanangu wa Mwanza, tunakutana kesho. Si mnajua tunakutana wapi kesho? Tunakutana wapi? Tunakutana wapi? Msikose, au sio? I don't know.
Asante. Anaitwa Mbosso.
Mbosso
Na moja kwa moja bila kupoteza.
Wasalimie, yule si mwingine bali ni Simba Platnumz Diamond.
Hey, hey.
Mambo vipi? Mko poa? Mko freshi? Bwana, mimi sina maneno mengi, lakini tumekuja kwa ajili ya kuwasha. Tumekuja kwa ajili ya tunawasha na Tigo kesho pale CCM Kirumba. Na kwa sababu tunawapenda sana, mnatusapoti sana, tumesema hakuna kiingilio. Kiingilio ni bando lako la data tukujaze tu. Waambie washikaji wote wa Mwanza kwamba kesho tupo Kirumba kwa sababu yenu. Sasa niwaombe jambo moja. Niwaombe jambo moja. Watu tufike mapema ili shughuli ianze mapema. Tukichelewa kufika itasababisha watu tuimbe nyimbo chache, si ndio? Tufike mapema ili tuanze show mapema, tuimbe nyimbo nyingi zaidi. Mimi sina maneno mengi.